Uchumi wa Tanzania unahitaji sana private sector. Sana sana. Na nilikuwa nikiangalia kuna andiko moja la Tanzania Private Sector Foundation. Wameliita Feasibility for the Annual State of the Private Sector Report ya mwaka 2023. Private sector, Mheshimiwa Naibu Spika, inachangia zaidi ya asilimia 80 ya pato la taifa. Mzunguko wa fedha katika taifa hili kwa hali kubwa kabisa unategemea private sector. Lakini private sector hii hii ukiangalia upande wa wafanyikazi ambao wako viwandani, ajira kubwa inatolewa na private sector, asilimia 96.5. Watu 325,000 wameajiriwa kupitia private sector. Na kwa mujibu wa REPOA, REPOA ni ile Research for Poverty Alleviation, wanasema private sector inachangia asilimia 80 katika makusanyo ya fedha za serikali. Sasa kama private sector, Mheshimiwa Naibu Spika, ina nguvu kiasi hiki, ni kwa vipi basi haipewi ule yani haipewi ile uzito unaostahiki? Ukiangalia katika hotuba zetu hizi utaona kwamba private sector imetajwa kwa kupita, lakini haijapewa nguvu stahiki. Na kwa hali hiyo ukiwauliza private sector katika tafiti zangu wanasema bajeti hii inauma na kupuliza. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu nchi inaonekana kana kwamba tunakwenda zaidi katika trading badala ya kuvisimamia viwanda vyetu ambavyo ndivyo waajiri wakubwa katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tusipoangalia upelekaji wa msukumo hasa katika masuala mazima ya kuvilinda viwanda vyetu, wasiwasi wangu ni kwamba biashara nyingi zitakuwa zinafanyika kwa wale ambao wanatuletea vitu. Leo hivi ukitembea vitu vya Uturuki vimejaa, lakini kuna viwanda hapa. Hata soda nyingine zinazozalishwa hapa zina mpinzani wa soda kutoka nje. Ukiangalia vile vile hata vinywaji vikali vina ushindani wa vinywaji vya nyumbani na vya nje. Nguo hali kadhalika. Sasa viwanda vyetu vitafanya kazi gani zaidi ya kufanya trading? Na hili ndio tatizo tunalopata sasa hivi katika masuala ya sukari. Viwanda vipo, lakini vile vile sukari ya nje nayo inaletwa. Sasa hilo mimi sitaki kuingia huko kwa sababu mimi si mnywaji sana wa sukari, na nafuata sana ushauri wa Dr. Janabi, na ningependa Watanzania wafuate sana ushauri wa Profesa Janabi.